Sao unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. XO.
Mapenzi, love is crazy. Love is blind, lakini love is crazy. Ni heri upate mpenzi mwenye huruma na utu. Saa zingine ni beta uumie ili upate sehemu ya kutafuta kutulia, sehemu sahihi. Kwa wiki namwambia mpenzi wangu, namwambia, "Babe, you're such a beautiful.
Oh.
Every single day when I saw you, look like a new one. Nikununulia hichi, wana familia yako jana niliwasaidia hichi, juzi nimewasaidia, mama yako kaumwa, nimepeleka hospitali, hamna shukrani, nimekununulia wiki juzi tu, leo umetaka tena kwenda kwa Jonijo."
Hamna shukurani. Sasa hivi sio Barnaba Boy tena, sasa hivi Mopao.
Ni Mopao Barnaba Mohamed.
Au mwanangu unakuwaga na yale mapozi yako na mavazi yako mengine.
Hatari sana.
Yaani sometimes unamwangalia Barnaba hivi, Barnaba.
Nigeria, Mpopo.
Huyu Mchaga na haya mambo anayatoa wapi creativity? Au kuna saa tu unasikiaga raha, yani utufurahishe, yani unaona wakati umepoa eh?
Yaani kuna muda njaa zikizidi sana, maarifa yanakuwa mengi. Maarifa nao yakizidi sana, unajikuta unatoka nje ya reli, kuna muda unapatia. Zote ni njaa, sio kweli.
Au ni zinakuwaga ni element pia za wife hivi kukuongezea kwamba
Ni element tu, lakini pia unajua ushakuwa, wanasema ushakuwa msanii, unatakiwa kuwa mbunifu zaidi. Na sisi watu ambao tumekaa kwenye heart, hutaki kuwa unazoeleka sehemu moja mara kwa mara.
True.
Kwa kuna muda lazima ubadilike badilike, kuna muda lazima vitu vikae vinaonekana.
Yeah. Yeah.
Kuna muda watu lazima kuone mpya, ukipoa sana pia nao game haitaki hivyo.
Sasa mara ya mwisho tuliongea hapa ilikuwa ni kama miaka 3 hivi nyuma.
Miaka 3 eh.
Barnaba ndo ulikuwa mahusiano yameanzaanza kupamba moto hivi, alafu ndo umetoka kuvurugwa lakini umepata penzi jipya.
Nimetoka kuvurugwa. Ndio.
Alafu watu tukawa tunaona kama hapa huyu hapa anapita tu anajituliza.
Hakai.
Unajua watu wakishatokaga kwenye maumivu ayehe, kwamba hebu ngoja tuone akikaa sawa, je, bado mapenzi yataendelea au itakuwaje?
Anasema anapoza hasira. Kweli, kweli.
So kwanza nikupe pongezi kwa sababu umeweza kusimama kwenye msimamo, na hii ni kuonyesha kwamba kweli unakuwaga na mapenzi ya kweli.
Nashukuru sana.
Hata yule aliyekuuzi alikuuzi yeye, sio wewe.
Ni kweli. Ni yeye na kwa huko.
Ni yeye na roho yake na nafsi yake. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio kusema.
Kwa sababu kumbuka wewe ni celebrity.
Ndio.
Uko kwenye macho ya watu wengi, wadada wengi, wasichana wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu siku hizi hata tunaweza tukasema kuna mpaka wamama wengi.
Ni kweli. Mashangazi.
Ehe, mashangazi. Siri ni nini Barnaba?
Siri ni kuamua tu. Unajua nilikuwa namwambia mtu juzi. Mapenzi, love is crazy. Love is blind, lakini love is crazy.
True.
Mapenzi ni uchizi. Kuna muda mahusiano nao mkiwa serious sana hayaendi. Alafu nilichokuja kugundua saa zingine ni beta uumie ili upate sehemu ya kutafuta kutulia, sehemu sahihi.
Ni kweli.
La zuri. Kwa hiyo ukiweza kuumia lakini kwa kubali kwenye sehemu, kwa sababu amini usiamini, watu wanaogombana na kuachana au wanaumizana, sio yule aliyemuumiza mwenzie tu anakuwa ndo ana sababu za kumuumiza mwenzie.
Yeah.
Hata yule aliyemuumiza ziko sababu amefanywa na aliyemuumiza mpaka akaamua kumuumiza. Kwa hiyo mimi ninaamini nilijifunza kwenye sehemu kubwa, kwa sababu mapenzi yangu ya kwanza, kabla haya ambayo nimefikia tu mpaka kufunga ndoa nini, niliishi kwenye mazingira ambayo nadhani pale ndo nilipoumia sana, lakini pia ndo sehemu ambayo nilipenda na kustick kwenye relationship kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini pia ndo sehemu ambapo nilikuwa nikitegemea nitapata maturity, afu maturity ikachelewa. Kwa hiyo nikaenda kupata sehemu ambayo nime falling haraka sana. Nimekutana na mtu sio muda mrefu sio muda mfupi sana, lakini nimeweza kustick kwa sababu tayari yako makosa ambayo natambua yalifanyika before na nimekubaliana nayo. Ukiachana tu na mwenzangu huyu kuni destroy, lakini nilichukulia kama sehemu ya somo pia kwa yale makosa ambayo labda mimi inawezekana nilitenda ikapelekea kuni destroy. Na moja kitu ambacho ninakizungumza, kama unakumbuka interview yetu tulizungumza, kilizungumza kitu kinaitwa freedom, kupeana uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo, moja kosa ambayo huenda niliwahi kulifanya ni kumnyima mwenzangu uhuru, lakini malipo yake yeye hayastahili ya kile ambacho alinilipa, lakini naamini tu ni kila kitu ni riziki.
Huru.
So maybe kwa riziki yangu nilipopata sasa hivi imekuwa riziki yangu.
Yeah.
Lakini siri ukiniambia nikwambie ni nini siri, ni kumpata niliridhika naye, Lakini ni kumpata mpenzi ambaye ameamua kunielewa mimi na ya kwangu yote. Yaani kama ni madudu ameyaelewa, kama ni mazuri ameyaelewa, lakini pia kuweza kuelewa kazi yangu. Sana sana kuelewa kazi yangu. Unajua kazi yetu sisi ya muziki ina changamoto kama ulivyosema. Tuna mashangazi, tuna warembo wazuri sana.
Yeah.
Inawezekana warembo wengine ni wazuri kuliko mke wangu, na wana technique nyingi, gia nyingi.
Yeah. Yeah.
They know how to treat the man. Lakini pia vishawishi ni vingi. Cycle yangu ina watu wengi, lakini niliamua kumpenda mtu mmoja, niliamua kugawa upendo wangu kwa mtu mmoja. Lakini mwisho wa siku pia siri na mimi ni ukuaji pia. Kuna level ukikua, kuna kila kitu uambiwe acha. Kuna vitu automatically to life inakuwa settled, unaona ah, hichi ache niache, hichi niendelee vitu.
Mwenyewe tu. Yeah.
Alafu mwisho wa siku mambo ni yale yale tu. Yaani kitu ni ile ile.
So kwa mfano sasa wewe ulivyokuwa uko naye, lazima kuna vitu na yeye alikuwa anakutana navyo.
Ndio. Yes.
Kuna challenges hizi za hapa na pale, akiingia kwenye mitandao anakuta Barnaba hiki, Barnaba kile, haya mahusiano hayatadumu, sijui mmepigana vikumbo na mzazi mwenzie huko yupo anaviona vyote hivi. Ni lugha gani ulikuwa unampa yeye ya kumfanya kwamba aweze kuona kama haya yatapita na yeye kwamba hayazoee?
Kweli, kweli. Kweli. Nadhani mimi unajua kwanza ukifuatilia mimi ndio moja ya msanii mwenye mahusiano ambayo naweza kusema yanapendwa na watu wengi, lakini yana vita kubwa kwenye public kuliko msanii yote. Mimi mwanamke wangu ndio mtu ambaye kila akisema kitu lazima watu wakosoe.
Nimeona kwenye mitandao, nimeona.
Hata nikianza nikosoe. Lakini sasa mimi I'm just really don't care, kwa sababu nitakwambia ukweli Tila, kizuri ni cha kwako.
Yeah.
Ukiona mtu anakuambia bora ungekuwa una fulani kuliko huyu, atakusaidia nini?
Atakusaidia nini? Yeah.
Unatakiwa kumpuuza sana huyo mtu, kwa sababu saa zingine such a deep in love yuko ndani ya maisha ya mtu.
True.
Na girls, hususan wasichana wanaoniangalia, nataka niwaambie
Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao.
mabinti wote, mabinti ambao mnaniangalia, ni heri upate mwanaume, na hiyo kwa mabinti tu, watu wote, a man, a boy, a girls, ni heri upate mpenzi mwenye huruma na utu.
Kabisa.
Unaweza kuona mpenzi ana hela nyingi, ana mapesa, tajiri, he's a rich man, ana kila kitu, lakini akawa hana utu na ana gubu la mtindo mmoja. Ana manyanyaso, masimango, kakununua kitu, nilikununulia hichi, wana familia yako jana niliwasaidia hichi, juzi nilimsaidia mama yako kaumwa, nimepeleka hospitali, hamna shukrani, nimekununulia wiki juzi tu, leo umetaka tena kwenda kwa Jonijo, si kufanya hivi.
Hamna shukrani nini?
Kwa hiyo kuna watu hawana utu wala busara maongezi wala hawana hekima. Kwa hiyo ni vyema upate mpenzi, aidha awe sio rich man, aidha awe sio msichana mwenye utajiri, sio mzuri kupiga, lakini kwa vote, lakini awe na utu na busara na hekima na huruma. Ninaposema utu, mtu mwenye utu anakuwa na huruma, anakuwa na hekima, anakuwa anaguswa na mambo ambayo hata kama sio ya kwake kwa upande mkubwa anaguswa nayo. Kwa hiyo sasa mimi niliweza kumpa ukweli mpenzi wangu, kumwambia kwamba you are the best. No matter what, no matter how, you are the best.
Yeah.
Wewe ni wewe, lakini mimi ni Barnaba. Ninapokuja nje ni Barnaba, lakini nikiwa kwako mimi ni Bwana Elias, Bwana Muhammad. Kwa hiyo mimi nimekupenda wewe na jinsi ulivyo. Na nitakwambia kweli, niliamua kuachana na kelele. Kwa sababu mi I was dating, mimi nimedate wasichana wazuri kweli. Yaani inawezekana ni wazuri kuliko hata mwanamke wangu wa sasa. Ni wazuri kweli, lakini wana mapungufu makubwa kuliko mke wangu.
Yeah.
Walikuwa na mapungufu makubwa ambayo kwa kazi yangu na career yangu nisingeweza maintain, kwa sababu music ni kama pilot wa ndege. Pilot wa ndege kabla hajaenda kurusha ndege anatakiwa awe amecalm, ana stress, amerelax.
Nawe ametulia, akili imerelax.
Sasa pilot unaenda kumpa ndege, ushamchanganya, ushamkereketa. Yaani watu wanatupwa munduli pale. Sasa kwa niliamua kutafuta amani ya moyo, sikutaka kutafuta kufurahisha watu. Niliweza kutafuta mpenzi ambaye niliona clip moja juzi ya kakaangu Freddy Vunjabei. Freddy alisema kitu kizuri sana, nadhani nitakirudia hapa. Freddy alisema tafuta msichana unayemudu ili uenjoy kulingana na kipato chako. Tafuta msichana anaendana na kipato chako. Tafuta msichana anaendana na kipawa chako ili uweze kumhudumia na asiharibu furaha. Kwa sababu utafuta msichana anataka Peruvian ya milioni 2, wakati mwenzangu na mimi Barnaba ushazoea kwenda kusuka Sangita za shilingi 25,000. Utaweza wapi? Kwa mimi nilitafuta mwanamke ambaye ninampenda, hana mambo mengi, lakini pia Mimi ni msanii mkubwa, nimekaa kwenye I've been this kwenye hii game yangu na career karibuni miaka naenda over 20 sasa, naenda miaka 18 19 naenda sasa. Kwa hiyo nimekutana na wasichana wengi, nimefanya mambo mengi kwenye ujana wangu hapo, viko vitu vingi sana. Yako mambo mengi, nina watoto wawili wa kike na wa kiume. Mtoto wangu wa kiume ni miaka 12 sasa anaenda 13, anamaliza grade 7 hapo St Joseph. Maria yuko KG3, ana miaka 7 anaenda wanane. Binti wa kukimbia sasa. Kwa hiyo ni baba ambaye sentimental, nishafanya mambo mengi, nimeshajaribu vitu vingi, ninajua uzuri uko wapi, changamoto ziko wapi, maisha ni nini, kuanguka kukoje, kunyanyuka kukoje. So sasa imefika level sitafuti msichana kuja kumleta public watu wafurahie amevaa vizuri. Natafuta
Au uanze kujifeel proud kwamba nina mwanamke kavaa vizuri.
sio umenielewa vizuri.
Yeah.
Alafu I'm telling you, my wife, she's very beautiful more than them. If wewe unajiona ni mzuri kuliko mwanamke wangu, it's okay because you need to proud on yourself. Unatakiwa sifa ya kwanza kwa mwanadamu, unatakiwa kujikubali wewe, kujipenda wewe, kujisifia.
Yeah. Yes. Yes.
Hey, if you're beautiful more than my girlfriend, it's okay, you're such a beautiful. But when you're coming to my heart, my wife, she's very beautiful more than you. No matter what, no matter how.
Wow.
Kwa hiyo nilipenda mwanamke ambaye kwenye macho yangu ametoshea, kwenye moyo wangu ametoshea. Na wanaume sisi display ya macho haijaisha kuona. Tunaona wazuri sana, tunatamani. Lakini when I'm coming back home, my wife, she's the best. She's the best.
Hayo ndio maneno ambayo kila mtu anatakiwa kuyaongea kuhusiana na mpenzi wake, na kila mwanamke huwa anapenda kusikia maneno kama hayo.
Yes. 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 Kusikia hayo.
Yaani unajua ndio yanafanya kwanza mapenzi yanazidi kunoga, unajua eh?
Nakwambiaje? Nakwambiaje mimi kwa wiki namwambia mpenzi wangu, namwambia babe, you're such a beautiful.
Oh.
Every single day when I saw you, look like a new one. See? Afu kila siku ya Mungu lazima namwambia mke wangu, kama sio asubuhi, mchana au jioni, nitamwambia baby, I love you.
XO, unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni.